Zimeafikiana kuzika tofauti zao ambazo zimedumu kwa muda mrefu na kuishi kwa amani. Wakizungumza kwenye mkutano wa amani ulioleta pamoja jamii hizo mbili katika eneo la Chesogon mpakani mwa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi, jamii hizo kwa pamoja zimetoa hakikisho la kuishi kwa amani na kujihusisha katika masuala ya maendeleo, kauli ambayo imetiliwa mkazo na viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin, gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich na viongozi wa kanisa wakiongozwa na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Eldoret Dominic Kimengich, wakisema kuwa watashirikiana kwa pamoja kuona kuwa vijana wote katika eneo hilo wameweza kusaidia ili kukomesha niwirathi na mambo ambayo yanachangia utovu wa usalama ikiwemo wizi wa mifugo.
Sisi kama kanisa tuko mstari wa mbele, umeona vile tumekuja. We are ready na we are ready to go anywhere, tuwe na amani ya kudumu katika Kerio Valley. So, yangu ni kusema jamani, sisi ni familia moja, ni watu wa familia moja.
Na kuombea amani ili amani ya Yesu iendelee kudumu katika eneo hili. Mahali ambapo kuna amani, maendeleo yanakuja, watoto wanasoma vizuri, biashara inaendelea vizuri na mambo mengi yanaendelea vizuri mahali ambapo kuna amani.
Kwa sababu ya hii ya leo, mimi niko na uhakika ya kwamba amani imekuja na ni amani ya kudumu. Sasa tutaomba tu vijana wetu wote kutoka leo mpaka Januari tarehe 1, tuko na registration ya wale wanataka kwenda college na tutalipia nyinyi college free. Kwa hivyo Pokot, West Pokot, Elgeyo Marakwet, kama kuna vijana wanataka kwenda scholarship ya kwenda TVET, kama ulimaliza class 8 ama hukumaliza, kama ulimaliza form 4 ama hukumaliza, ama kama ulienda college na ukaenda kufanya ile course ambaye ni wasiwasi yenye haiendi mahali mbele wala nyuma, kuja tuende tupeleke kwa ujuzi. Alafu ukifika pale wewe unapona, unakuja kuinua Kerio, Kerio iko.